Ujambo ndugu mtazamaji wa channel yetu ya MWK TV popote pale ambapo unazikutizama, ni muda kwa jana kipindi cha siasa leo ambapo tunazungumzia kuhusu siasa ambayo inaendelea katika nchi ya Kongo ambapo kwa sasa tunapatikana. Na nikikuomba mbele ya kwanza ujiabone kwenye channel yetu ya MWK TV kwenye platform in Instagram, YouTube, TikTok na Facebook. Unaandika MWK TV unatupata vyema sana bila shaka. Na mwandaji wa kipindi cha leo mimi ni Teroje Seko Rafael, nyuma kamera unakuwa na Victoire Ledik. Kwa leo niko na mwaliko wangu rasmi ambaye ni Samadari ambaye atakwenda kujipresenter kwa mengi sana, ambaye kabisa ni fursa na ni furaha sana kuwa naye katika studio hii kuzungumzia pointi muhimu, ambapo tutaanza na pointi kuhusu vita ambavyo vinaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vile tutazungumzia kuhusu kuwasili kwake waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Rwanda kuwasili katika nchi ya Kongo katika wiki iliyopita. Nini inaleta? Kwa sababu inaleta uvumi sana kwa raia ambao wanaona nchi ya Rwanda ambayo kwa sasa inazidi kuagresia nchi ya Kongo, lakini upande wa waziri ambaye amefika, nini alikuwa kufanya katika nchi ya Kongo? Tafahamu mengi kupitia kipindi hichi, na tuzungumza vile vile kuhusu waziri ambaye anahusika na sheria ambaye ni Constant Mutamba, sheria ambazo amezitoa kuhusu makanisa kukuwa na vibali ambavyo vinakubaliwa na serikali. Nini ambayo inakuwa kabisa ni shurti kabisa kwa zile kanisa ambazo zinatakiwa kutumika katika nchi ya Kongo. Mengi na kuomba endelea pamoja nasi. Tukaribisha mwaliko wetu Bwana Samadari, karibu tena ndani ya studio baada ya siku nyingi sana.
Nasema asante sana bwana journaliste.
Ndiyo.
Ninafurahi kupanda kwenye jukwaa ya Mwanawekaya.
Mwana Weka. Ndiyo.
Naona mnaendelea kuboresha mitambo kabisa.
Ndiyo.
Mambo hapa watatufuata vizuri, wakongomani wako nje na wengine wako ndani, ili kwamba tuguse kwenye umuhimu wa nchi.
Ndiyo. Ndiyo. Asante sana na nashukuru kwanza kwa kuitika wito wetu, kwa sababu wengi sana wanaweza kawalika, wanasema kwamba hawana muda kwa sababu ya shughuli zao za kutafuta angalau ile kidogo ya familia, kulisha familia.
No, bwana journaliste, unaona watu wengi muda huu siasa haitembei vizuri.
Ndiyo.
Ukileta mambo ya siasa, akisikia nyaliko ya kuzungumuza mjadala wa siasa ya nchi, wanakimbia.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni kwa sababu ya kuogopa.
Ndiyo.
Maswala ya siasa ya leo ni vigumu, ni kujitoa muhanga. Hata na mimi nimekuja ni kujitoa muhanga.
Ndiyo.
Sababu najua maswali utanigonga pale, itabidi nieleze ukweli.
Ndiyo. Ndiyo, asante sana.
Ndio maana wana journalist.
Tunashukuru sana kabisa kwa hayo.
Asante sana.
Na tukianzia kwa pointi ya kwanza ambapo kabisa kwa sasa jimboni Kivu ya Kaskazini kwa Nord Kivu vita vinaendelea kwa sasa. Na ukiangalia kuna maeneo ambayo unakutanisha nashikiliwa na M23, kesho tunasikia wameondoka. Je, hivyo vita kwa sababu inashindikana kumaliza, je, ubovu kwenye jeshi la taifa ama wazalendo ambao wanaonyesha uzembe wa kutopambana na kumaliza vita ya M23 ambao wanazidi kunyanyasa raia huko?
Nyinyi wa journalist ndio mnakuza mambo.
Kivipi hasa?
Sisi kama wafanya siasa tunaona kama hakuna vita ambavyo tuko nayo.
Ndiyo. Na wakati raia wanauliwa kila siku.
Lakini kuko biashara ya vita. Wazungu wanasema war is business. Kama war is business,
Ndiyo.
basi leo sisi tuko na amani. Kinshasa wao saa hizi wako wanacheza, wanakula, wanakunywa. Me Nord Kivu wanakimbia. Ni kwa sababu vita vinavyopatikana Nord Kivu, bwana journaliste,
Ndiyo.
ni vita ya biashara.
Ndiyo.
Ni ile minerai ambayo inapatikana kule Nord Kivu ndio inafanya vita ifanyike pale. Wewe utaanza vita kwa nini au kuanzia vita Kinshasa? Sasa vile Colonel Mnanga ametokea Kinshasa, lakini ni kwa sababu amekwenda kupora mali, ndio maana ameenda kuanzia Goma.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi tunawafikiria Wakongomani ambao mko mnatufuata na kututazama, sisi kama wafanya siasa hatuamini kama Nord Kivu kuna vita, lakini kuna vita vya kisiasa, na vile vita vya kisiasa ni ndio maana wanajeshi wetu na wazalendo wanashindwa kupiga adui, ni kwa sababu ni vita vya kisiasa.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Vita vyenyewe vinaanzia yulu. Vita vikianzia yulu kwa viongozi wa serikali hawawezi.
Ndiyo.
Nyinyi wanajeshi wadogo hamwezi. Sasa mtapambana na adui karibu kumgonga, wanakurudisha nyuma. Ni kusema kwamba bwana journalist, vita ya Nord Kivu ni vita ambavyo sisi hatupigani, lakini Rwanda natupiga.
Ndiyo. Ndiyo. Hapa nyuma nyuma kulikuwa mikataba ambazo zilikuwa ziko na kwa zinakuwa zinasainiwa huko ma Uganda, Angola, wapi ambapo kila wakati kunakuwa mazungumzo. Je, hayo hayawezi kusaidia kabisa kumaliza kabisa?
Bwana journaliste,
Ndiyo.
tuko na kitabu ambacho kimeandikwa na Charles Onana, Holocaust au Congo, ambacho kinasema milioni ya wakongomani ambao wameisha kufa.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kuko ingine kitabu ya rapport Mapping ambayo imefanyikwa na wa expert américain.
Ndiyo. Ndiyo.
Unanielewa?
Ndio, nakuelewa vizuri sana.
Namna gani Wanyarwanda wanaua Wakongomani? Eske wewe unaweza kwenda kuongea na mvamizi ambaye iko na kuuia raia? Raia ambayo imekupa madaraka, raia imekufanya jinsi huko leo. Uganda naingia na uwa raia, Rwanda naingia na anaua raia.
Ndio. Ndio.
Kwa nini unakwenda kuzungumuza wewe kama rais wa nchi, unakwenda kuzungumza na ule mvamizi ambaye anakuuia jeshi, anakuuia na raia?
Sio kama ndio.
Waganda wanatupiga, Rwanda wanatupiga. Kwa nini uende kunégocier na wale wavamizi na usidéclarer vita? Na shukuru sana, wakati tulikuwa Kinshasa, rais ameweza kusema kama atapiga Rwanda.
Ndio. Ndio. Na
Alisema kama ngai mukengeli ya mboka ya Kongo, Kagame asakana na ngate na Goma wana na kokiko bouger na Kigali pe Kagame ya kukima.
ndio.
Sasa ile langage ilimotiver sisi wote wafanya siasa na raia wa nchi ya Kongo kwenda kwenye malengo ya président de la République comme garant de la nation.
Na alisema kwamba aseme hata jiwe moja tu ikitoka inadema ku udongo wa Kongo atajibu kwa haraka.
Sasa ndio maana nakwambia ilikuwa ni maparole politique ya campagne ile ishapita.
Ndio. Ndio. Ndio.
Koma twende kunégocier sie kama grand pays Congo, tuko na kila kitu, twende kunégocier na Rwanda, tuongee na Rwanda nini, tuongee na Uganda nini.
Ndio. Ndio.
Tusiwa tunasema kama Rwanda iko na tuagresser, tuache Uganda.
Ndio. Ndio.
Waganda wako ndani na wao wanachangia na Rwanda kutuua.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio, nakuelewa vizuri sana.
Juzi wakati nilimuona président de la République alikuwa anaongea na président wa Uganda, nililia machozi.
Yoweri Kaguta Museveni.
Yeah, nililia machozi wana journaliste. Kwa nini président de la République atoke aende Uganda na wanajeshi wa Uganda wako ndani ya nchi na wako ndani ya M23 wanaua raia wa nchi ya Kongo? Ndio maana nimekuambia hakuna vita ambavyo vinapatikana Nord Kivu. Kama kuko vita na wanajeshi ndio wanasimamia province ya Nord Kivu, ndio wenye walitangaza état de siège.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Tuambie wale wanajeshi wetu wamekwisha kurécupérer mingine mingapi ambayo hiyo état de siège inaongoza.
Ndio.
Ndio maana sisi tulikuwa tunasema kama wafanya siasa wa nchi ya Kongo, ile état de siège ipate kuisha, maana hiyo ndio inafavoriser adui kuendelea kutuuia raia.
Ndio. Ndio.
Ndio maana sisi tunaweza kusema kama vita ambavyo vinapatikana Nord Kivu ni vita vya biashara.
Ndio.
Wanafanya biashara na biashara yenyewe wanavifanya zidi ya raia. Sisi wa raia wa Kongomani, kama tunakuwa viongozi ambao wanajiamini na uongozi na utawala, kuishi ndani ya nchi ya Kongo sio kutegemea kuishi nje ya Ulaya, wangeservir peuple congolais, hawangeservir wazungu.
Ndio. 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 Unadhani kwamba serikali ikikamata mikakati yake na kujituma zaidi na kumaliza kwa sababu nasema kwamba shida haswa zaidi ni état de siège ambayo inapatikana kule, najua inafanya kama vita inakuwa kama biashara.
Ndio.
Je, état de siège ikimalizika na serikali inachukua jukumu lake, vita inaweza kumalizika?
Bwana journaliste, eske unaweza kwenda kucontrôler soda? Soda ndio gouverneur
Ndio.
na wanajeshi ndio wako kwenye vita na mapambano.
Ndio.
Vitu vyenye viko vinapitika ndani ya jeshi, wewe raia utaenda kufanya nini?
Ndio.
Lakini kama angekuwa gouverneur civil njo mwenye iko na contrôler bale basoda, ule général, benye biko vinapitika mu armée, labda solution ingeonekana na hawa wazalendo wangezaminiwa na hawa wazalendo wangekuwa na vifaa vya kupiga adui.
Ndio. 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 Ndio kusema kwamba mpaka sasa wazalendo hawajakuwa na vifaa vyovyote.
Wana journaliste, ukienda kwa mzalendo anaende kuomba tout un général vifaa, anamwambia pana, hayapata ordre ya kupatia wazalendo vifaa.
Ndio.
Huko unasikia?
Ndio.
Ndio maana sisi tunawazia, tuko tunaona kwamba serikali ya nchi ya Kongo iko ndani ya madistraction politique, mais compte tenu na garant de la nation Felix Tshisekedi alikuwa na mawazo ya kusaidia raia, lakini sijui kama kuko trahison kati ya wanajeshi.
Ndio.
Ndio maana nikwambie bwana journaliste, ni biashara, sababu Rwanda amejifanyizia sécurité ndani ya nchi ya Kongo, Uganda amejifanyizia sécurité ndani ya nchi ya Kongo.
Ndio.
Wanajeshi wa Uganda wako ndani ya armée ya Kongo, wanajeshi wa Rwanda wako ndani ya armée ya Kongo.
Ndio.
Juu nani Bemba aliweza kuleta Waganda À l'époque ya Joseph Kabila Kabange wafanye 1 plus 4.
Ndio. Ndio. Ndiyo. Ndiyo.
Azarias Ruberwa alileta Wanyarwanda katika chama ya RCD Goma na wote wakaingia mu armée ya nchi ya Kongo, wakavamia nchi ya Kongo.
Ndiyo.
Voilà maintenant kudémanteler bale ba vaise, il faut kwanza bale ba soi-disant Banyarwanda benye bako ndani ya gouvernement ya nchi ya Kongo bawe dispo, tunaweza kushinda vita. Bila kuwatia dispo wale Wanyarwanda na Waganda wenye wako mu armée ya nchi ya Kongo, hatuwezi kushinda vita, sababu unapanga mipango yote ya vita, wale wale Wanyarwanda wanaita wa ndugu zake, wamekuja hivi, wamekuja na arme lourde hivi, walikuja na mitrailleuses, walikuja na masasi hivi, mipango yote wanaambia wenzake, msipite ngambo fulani, tutapitia kule.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ndio maana il fallait que bale ba généraux bote bawe down, na hapo tunaweza kushinda vita, sababu Kagame mwenyewe alisema kama yeye iko na uwezo wa kukamata hata Kinshasa.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni kwa sababu gani? Ya wale wanajeshi wake ambao ni Wanyarwanda, Watusi wa Rwanda, wako wa général mu armée ya nchi ya Kongo, wako wa colonel mu armée ya nchi ya Kongo. Na baadaye unasikia mtu anakuambia seme no, Banyarwanda wanakufa juu ya nchi ya Kongo.
Ndiyo.
Ebo bako mu mission, bako mukope na ya kufanya sécurité ya Rwanda mu nchi ya Kongo. Moi je pense que kama tuliitwa wazalendo, tuliitwa wazalendo c'est parce que tuko ba patriote.
Ndiyo. Ndiyo.
Patriotisme iko ndani yetu na vijana wanakubali kupona au kukufa kwa sababu ya nchi ya Kongo.
Ndiyo.
Na kwa hiyo tunaomba serikali ya nchi ya Kongo itusaidie. Ikiwa wanajeshi wanashindwa, sisi vijana tumejitolea kwa kupigana. Ndio maana bwana journaliste, vita ya Nord Kivu ni biashara.
Ndiyo. Tuseme kwamba kufuatana na hii vita ambayo inafanyika ndio kisa mojawapo ambayo imefanya hata watu walifariki kupitia maji, watu zaidi ya 500 na rais, hata kama hatukuweka kilio cha nchi ya taifa, niseme kwamba huenda ilikuwa imechangia kwa pasenti kubwa katika hiyo.
No, bwana journaliste, hatuwezi kusema wale watu ambao wamekufa kwenye bateau ni binafikaka na wengine walikufa kama Titanic.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Bado hatuwezi kuvika nchi, hapana.
Inasemekana.
Mafa inakuwaka, max inakuwaka.
Ndiyo.
Hatuwezi kufika gouvernement, hapana.
Ndiyo.
Lakini kama nchi amani, vitu vyote vinakuwa na amani. Lakini kama nchi mna vurugu, hakuna kitu kinatembeaka.
Ndiyo. Ndiyo. Je, tuseme kwamba hizi safari ambazo rais anaendelea kufanya kwa mazungumzo juu, ukiangalia sio kwamba amenyamazia kuhusu vita hii. Hata ukiona kwenye mazungumzo ya New York amezungumzia kuhusu hayo.
No.
Je, unadhani kwamba hiyo ma rapport diplomatique, hiyo ma relation diplomatique inaweza kusaidia kwa kuchangia ili kuleta amani ambayo itakuwa kwa kuipata kwa njia rahisi kupitia kutokupitia katika hali ya kuleta masasi na kumaliza tena raia?
Bwana journaliste, niweze kusema kama président iko garant de la nation, anasimamia bachawi wote, anasimamia balozi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mrozi wa kwanza ni Tshisekedi, msomi wa kwanza ni Tshisekedi, tajiri wa kwanza ni Tshisekedi, mfanya siasa wa kwanza ni Tshisekedi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Sasa kama anatembea tembea vile, aangalie nini ataletea watoto.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini sasa kama anakuja bila kitu ya kuletea watoto, sasa haiko baba mwenye anastahili.
Ndiyo. Ndiyo.
Moi je pense ma diplomatie nyeko naenda nafanya inaweza kusaidia Kongo, bwana journaliste, kwa niaba yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa sie kwa niaba yetu ya raia tunaona kwenye matokeo, baba alikuwa Washington, baba alikuwa China, baba alikuwa Burundi, baba alikuwa Uganda.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tuone sasa matokeo ya ile masafari yake, ile madiplomasi yake itatuletea ni nini?
Ndiyo.
Cha huzuni sisi kama watu wa hapa tumesikia kwamba alikuwa Burundi, lakini hakuvuka kusalimia raia yake ya Uvira.
Ndiyo. Ndiyo.
Hatujui ni kisa nini, eske watu wa Uvira wanamchukia au yeye anachukia watu wa Uvira? Na watu wa Uvira walimchagua 100%, walimpatia 97%.
Ndiyo.
Hiyo ni huzuni.
Ndiyo.
Tunaangalia matokeo ya hiyo madiplomasi yake ikiwa itafaulu kwenye nchi ya Kongo, na kama haitafaulu, seke itafaulu kwake mwenyewe na watoto wake na jamaa yake.
Ndiyo. Ndiyo. Nadhani kuzungumzia kuhusu hiyo swala ya vita, baada tu ya siku kadhaa hapa wiki iliyopita kumewasili waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Rwanda na akapokelewa kama vile mfalme katika nchi ya Kongo, na imesemekana mambo mengi sana kwa upande wako kama vile mfanya siasa.
Bwana journalist.
Hayo kweli kwa upande wako umeichukulia aje? Je, umetoa tena machozi kama vile jinsi uliona Tshisekedi alikuwa akizungumza na Museveni akukatoa machozi?
Kwanza bwana journalist, pale unasema nasikia hata machozi parce que waziri wa mambo ya nini unasema ya nje ya Rwanda aingie kwenye udongo wa nchi ya Kongo, na wakati wao wanapanga mambo mengi.
Ndiyo. Ya nje, ya nje. Ndiyo. Ndiyo.
Ukimfuata James Kabarebe ambayo anaongea, Ukifuata yenye Kagame mwenyewe, ule muuaji Kagame yenye naongea, bwana journaliste, ni machozi kuona tout un étranger, corps étranger comme criminel, ule ministre wa affaires étrangères wa Rwanda aingie ndani ya nchi ya Kongo,
Ndiyo. Tena katika yale maeneo ambayo mapambano.
na tena pale pale njo kwenye maeneo ya mapambano na njo kwenye wanaua watu.
Ndiyo.
Ni huzuni bwana journaliste, lakini inasemekana kama kulikuwa siasa.
Kivipi? Je, hauwezi kufunua zaidi kwa raia wapate kufahamu?
Minawaza serikali yenyewe itaifunua, watamuuliza gouverneur militaire.
Ndiyo. Wale itakuwa secret d'etat hawatazungumza.
Maana bwana journaliste, mimi siwezi kusema venye kamera kusema kama president wa Assemblée nationale alisema kama naye hakujua gisi ministre aliingia, na wanasema kama nono premier ministre iko na shuka aende fanya evaluation ya ule ministre alikuwa kufanya nini.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Cela veut dire ko kuko magiza koma gouvernement ya nchi ya Congo inaweza kupokea ministre wa Rwanda pour quel intérêt?
Ndiyo. Je, na ni kwa nini mpaka sasa? Na je, ni kwa nini mpaka sasa hawajapana ripoti ya kufahamu ni nini alikuja kufanya?
Oh, mimi niliwazia alikuwa kurudisha majeshi yake, kumbe hapana. Na mpaka leo wako wanapigana kwenye mapambano ya vita, wana journalist.
Ndiyo.
Na oro wale wenye wanaitwa waseme wa M23, haiko wa M23 bwana journalist,
Ndiyo. Ni nani hasa?
ni Wanyarwanda toka Rwanda, na Kagame mwenyewe anasema ni yeye njo anapigana na iko napigania budongo yake
Ndiyo. Katika nchi ya Kongo.
kwenye nchi ya Kongo. Kule Maituri kuko kipande ya nchi ya Kongo ya budongo ya Kongo ya Rwanda yenye kwa Kongo. Sasa mtu kama ule, vraiment c'est chose regrettable kuona ministre wa affaires étrangères mwenye anapanga vita pamoja na ministre wa nani, wa ministre wa défense, parce que ule ministre wa affaires étrangères hawezi kupanga vita, haiko pale.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Wanajeshi wanaingia usiku na mchana kutoka Rwanda, wa Rwanda wanaingia Kongo na wanaua wa raia Kongo.
Ndiyo.
Ule ministre akiona sasa, alikuwa aleta habari gani ya usalama kwa nchi ya Kongo?
Huenda pia ni kuongeza urafiki mwema wewe.
Ndio maana bwana journalist tunamwambia vita ya nchi ya Kongo ni siasa.
Ndiyo.
Kama tulikuwa na vita,
Ndiyo.
mipaka ingefungwa. Mipaka ya nchi ya Kongo, siye mahusiano ya Kongo na Rwanda ingefungwa. Sisi ndani ya nchi ya Kongo hatuna vita. Tungekuwa ndani ya vita, kuna watu ambao demandez-vous bwana journaliste, kama kungekuwa baba yake ya bandugu yake ya président de la République benye bako wanakufa Nord Kivu, ingekuwa namna gani? Si kama mipaka bashafunga
Ndiyo, kama washafunga.
ha? Kama kungekuwa nani watoto ba premier ministre, batoto ba président wa assemblée, batoto ba président wa sénat benye bako banakufa Nord Kivu, sika bashafunga mipaka.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Sa, Burundi hapa sanafunga mipaka na Rwanda.
Na tuseme kwamba kuna kikaratasi ambacho kilitolewa wiki iliyopita na government ya Umoja wa Marekani USA imezungumza kwamba imetoa masanksio kwa nchi ya Rwanda kwa sababu ya kuendelea kutia wanajeshi wake kwenye nchi ya Kongo na kunyanyasa nchi ya Kongo. Hata vile vile ukiangalia hata connection ya GPS ilikuwa imekamatiwa na nchi ya Rwanda. Yaani tuseme kwamba upande percent nyingi sana nchi ya Rwanda inazidi kuagrese Kongo mpaka kwa sasa.
Bwana journaliste, mie kutegemea wazungu hapana, paske bashetani ba kwanza mudunia ni bazungu, ba occidentaux na ba américains, habo njo banatupiga nchi, paske kama bale ba barreaux 27 barreaux du monde benye banachangiwa ba occidentaux na ba américains bakijiretirer mu nchi ya Kongo, hiyo bibarua haiko turu ya kwanza balibiandika bwana journaliste.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Na Sarkozy alisema Rwanda towe ba jeshi Mkongo, lakini alibatoa.
Ndiyo. Ndiyo. Akawa tu.
Bwilamuka anasema vile bunakucha anaingia Rwanda. Seke banawina kwa mali ya nchi ya Kongo.
Hata vile vile rais wa Ufaransa Macron amesema kwamba mon ami Paul, rafiki yangu Paul.
Unaona? Hey. Hey, na alisemaka ule rais anasema Paul naye hatoe basoda, lakini amuita mon ami.
Ndiyo. Ndiyo.
Cela veut dire mon frère journaliste, vita vya nchi ya Kongo ni biashara.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunakufa mali, madini ambayo Mungu ametupa. Ndio maana hatuwezi kutegemea wazungu.
Ndiyo.
Tukimwona président ambaye ataweza kutuongoza, ambaye haishi Ulaya, anaishi ndani ya nchi ya Kongo na hategemei kwenda Ulaya, Huyo rais anaweza kupiga vita na vikamalizika, na wale wazungu wanaweza kumnégocier.
Ndiyo. Ndiyo. Je, kwa sababu
Lakini wakati tungali na warais ambao wangali wanategemea kwenda Ulaya na kuishi Ulaya, hao huyo rais hawezi kumaliza hii vita.
Ndio. Je, kwa sababu nchi inaendelea kuwa agressée na nchi ya Rwanda, na unasema kwamba tu ni vita ambavyo viko vya kisiasa. Je, wazalendo na jeshi la taifa waendelee kukunja mikono na kuangalia jinsi raia wanaendelea kumalizika kila siku?
No, bwana journaliste, tunapatia huwa tunapongeza wanajeshi wa nchi ya Kongo.
Ndio. Ndio.
Ni wajeshi wenye wako disciplinés, ni wajeshi ambao wanapenda nchi ya Kongo.
Ndio. Ndio.
Mais compte tenu kuna siasa ndani ya viongozi wa nchi ya Kongo ndio inafaire échouer wanajeshi wa nchi ya Kongo.
Ndio.
Jiulize, mwanajeshi wa nchi ya Kongo aende ndani ya vita hana chakula. Mwanajeshi aende vitani hakuna mshahara wa raia wa watoto wake nyumbani, wafukuze watoto wake. Mwana mzalendo hana motivation, lakini wanaendelea kupambana sababu wale wazalendo jua nini, wana journalist?
Ndio. Ndio.
Ni kwa sababu Nord Kivu waliwaua sana, walikuwa wanachinja watu wanawaweka kwenye mitandao, mliona watu 300 wanawaua, wanaweka kwenye mitandao, watu wako kwenye kanisani wanaingia wanatupa guruneti, una watu wanakufa.
Ndio kabisa.
Vijana wakasema hapana, wamuke. Tukawaambia msipoamuka, mimi mwenyewe nilifika Nord Kivu mara tatu, tunaona na président ba société civile na ba jeunesse, tukawaambia muamushe zamiri zenyu, msipoamusha zamiri zenyu watu watakufa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Il faut mujisoulever.
Ndio.
Kama hamtajisoulever raia itamalizika.
Ndio.
Wazalendo wakaonekana. Alors tunaweza kusema wazalendo wasikunje mikono, wazalendo waendelee kupambana.
Ndio.
Sisi hatuangalii mshahara wa serikali.
Ndio.
Hatukuitwa kuwa wazalendo ili kutegemea mshahara wa serikali, lakini tuliitwa wazalendo juu ya kudéfendre nchi yetu na raia yetu, wazazi wetu na watoto wetu na wababa zetu.
Ndio. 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 Ndio.
Ile ndio mshahara yetu.
Ndio.
Kama tunakufa, tunakufa juu ya uzalendo. Kama tutapona, tutapona juu ya uzalendo.
Ndio.
Hawawezi kufunga mikono. Serikali ya nchi ya Kongo ni raia ya nchi ya Kongo.
Ndio.
Unanielewa bwana journalist?
Nakuelewa vizuri sana.
Wao si wafanya siasa. Ndani ya armée hakuna siasa, lakini wale wafanya siasa viongozi wa juu, hao ndio wanaleta shida kwenye nchi ya Kongo, sababu hao ndio wanazungumuza na hao wazungu, wanafanya maaccords.
Ndio. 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 Ndio.
Bwana journaliste, omona wapi accord e dirige pays mboka munene pona lokola Congo? Mais pe mboka riche be babatia ba accord, accord de Sun de ba accord de Sun City, accord de Nairobi.
Sun City wapi? Ndio.
Omona wapi pays oyo eza na constitution?
Mikataba kila wakati.
Tolanda constitution, totika ba accord.
Ndio.
Kama tunaweza kupata président mwenye anasema hivi, anasimama anasema mie sijali maaccords, nilichaguliwa na raia, hapa kuniwekea maaccords, nilichaguliwa kutetea raia na kuchunguza hali ya raia na ya usalama na maisha yao, affaires sociales, vie sociale.
Ndio. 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 Ndio.
Ule rais ndio tunaweza kumpigia mikono. Ndio maana nikwambia bwana journaliste, wakongomani ambao watanisikia, tukimpata yule rais ambaye hategemei kwenda Ulaya, ambaye anaishi ndani ya nchi, hapana yule mwenye alitoka Ulaya, huyo anaweza kumaliza vita na hao Wanyarwanda hawezi kuchezea ndani ya nchi ya Kongo, na hao wazungu wanaweza kumnégocier.
Ndio. Ndio. Ndio.
C'est parce que ndio maana walimuua Laurent Desire Kabila. Laurent Desire Kabila hakukuwa napenda kwenda Ulaya.
Ndio.
Unamwona Pombe Magufuli alifariki hajaenda Ulaya, na wale wazungu waliangalia kama Magufuli alikuwa monstro, kwamba banamuinvite Ulaya haendi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Voilà, tukimpata ule rais ambaye ataona umuhimu ni kujenga nchi, umuhimu ni kutetea mali na raia ya nchi ya Kongo, ule rais ataweza kuongoza nchi, na hao wanajeshi wa nchi ya Kongo watakuwa vizuri, mishahara yao itatoweka, itatolewa mzuri, na wanajeshi wataipenda nchi.
Ndio. Ndio. Asante sana. Ili tuende tuzungumzie pointi ya tatu ambayo ni muhimu sana. Kwa sasa kumetoka sheria, niseme kwamba waziri ambaye anahusika na sheria Constant Mutamba alitoa sheria kwanza kwamba kanisa zote na vitengo vyote ambavyo vinatumikisha F92 lazima vitafute personnalité juridique. Na vile vile vimeomba kwa makanisa kuwa na vikaratasi vya kukubali kwamba wewe unatakiwa kuhubiri, kufanya shughuli zote za kanisa na mapasta kwenda shuleni. Je, hiyo haijanyanyasa makanisa nyingi ambazo watu wana mwito wa kutumikia Mungu ipasavyo?
Bwana journaliste, natumaini kila nchi ina sheria na kuna sheria zingine ambazo haziwezi kufuatiliwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Namheshimu sana Ministre Constant Mutamba.
Ndio.
Wakati aliingia nikaona kama ni ministre ambaye anaweza kusaidia nchi ya Kongo kisheria, lakini pale ambapo anaingia rais amchunguze vizuri kama hafanyizii parti politique yake anti-campagne, parce que parti politique c'est un élastique yenye inapaswa inasema kwamba il faut ba conserver pouvoir à tout moment possible que possible.
Ndio. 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 Possible kabisa. Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Sasa ile sheria Constant Mutamba, ministre que je respecte beaucoup, anasema eti kuwe ma permis de culte.
Ndio.
Shoferi wake mwenyewe, wana journaliste, hana permis de conduire.
Ndio. De conduire.
Koma kanisa ndio itakuwa na avant kuingia iwe na permis de culte? Ça hiyo il faut mettre point d'interrogation.
Na vile vile sheria.
Na UDPS inapaswa kuangalia eske huyu mtu ana malengo ya kutumikia UDPS au ni kutaka kuangusha UDPS.
Ndio.
Parce que ye mwenyewe atoe kwanza permis de conduire ya bashoferi.
Ndio. Ndio.
Shoferi wake mwenyewe ko na mtembeza hana permis de conduire.
Ndio.
Koma sasa bapasteri atapata avant kuingia ifo abapate permis de culte? Mimi nawaza ile sheria hatupasi kuipata.
Ndio.
Ile sheria hatupasi kuipata, haifai kwa Kongomani, haiko njo priorité ya nchi ya Kongo.
Ndio.
Nchi ya Kongo ni kufungula makampuni. Yesu unanielewa mzuri?
Nakuelewa vizuri sana.
Hii kama makanisa iko ya mingi mingi ni ukosefu wa makazi. Ataenda kufungula kanisa.
Hakutakuwa hata mmoja.
Njala iko mba Kongomani.
Ndio.
Nifungule kanisa ndio naabudu nipate sadaka.
Ndio.
Wengi wako wana njala ya mkichwa.
Juu kwa sasa unakutasha kuna kanisa aveni moja inakuwa hata na kanisa tano.
Unanielewa? Ambo ile ndio naweza kusema journalist.
Ndio.
Pale alienda vizuri.
Ndio.
Avenue moja, kanisa mbili, kanisa tatu, pale anaweza kusahihisha, lakini haiko mkazo.
Ndio. Ndio.
Unaona, unakuwa unanielewa?
Ndio.
Dossier ingine ulisema ya F92.
Ndio F90.
F92, bwana journaliste, ni accusé de réception ya kupata PG, personnalité juridique.
Ndio. Ndio.
Bo kanisa imetoa franga $600, $700 pour que aipate ile accusé de réception F92.
Ndio. Ndio F90 ndio.
Sasa weye ministre haukutoa loi yenye itaua ile F92 na bale batu balinunua ile F92 kwa serikali, kisha unakuya eti unaua ile F92.
F90 ndio. Ndio.
Bwana journaliste, ça c'est quel pays? Siki watu wadogo ndio wanaonewa. Anagusa pabaya kanisa
Nadhani $70 haiwezi ikatumana waumini wakashinda kununua ki.
hawawezi.
Ndio.
Bwana journaliste, ulimaliza $900.
Ndio.
Kuko wenye walimaliza $900 kupata ile F92.
Ndio. Ndio. Hata 1200 1500.
Kuko wenye walimaliza 1300 kupata ile F92.
Ndio. Ndio.
Sasa weye ministre unakatala kazi ya mwenzako ministre mwenye alitoka, weye unaleta vya kwako.
Ndio.
Bwana journaliste, mapasteri wanatumika kwa niaba ya Mungu.
Ndio.
Kuko wapasteri wa kweli ambao wanaomba Mungu kwa kweli.
Ndio.
Haitapatia nchi ya Kongo amani.
Ndio.
Au ministre mwenye alitangaza ile amani. Ministre kwanza angereconnaître ile F92.
Ndio.
Angereconnaître F92 parce que serikali ya nchi ya Kongo nasema unakubaliwa kwa ile F92 kufungula masomo, kufungula kanisa na vitu vingine vyote.
Katika nchi yote ya Kongo niseme hivyo kabisa.
Ilikuwa ni F92.
Ndio.
Sasa koma yeye ministre wa justice tunamheshimu sana, lakini asionee makanisa.
Ndio. Ndio.
Haiko njo priorité ili Kongo ipate kuendelea. Atoe kwanza sheria ya kushtaki wauaji walioua Wakongomani.
Ndio. Nadhani plainte aliweza déposer kule la.
Ebiko wapi sasa?
Ndio.
Anafuatilia. Isinakuwa ni makanisa kuonewa wa pasteur.
Ndio.
Mimi nawaza bwana journaliste, tumwambie Constant Mutamba.
Ndio.
Il était jeune, iko jeune, alikuwa raia kama kome raia, na ile ni manda yenyeko nayo inaweza kuisha. Kwanza niko namuombea Mungu atakuwa pasteur na yeye.
Ndio. Ndio.
Sasa roho wa Mungu atamuingia ndani, atakuwa pasteur. Sababu Mungu anapenda watu sawa wale.
Ndio.
Salimuokoa Sauli.
Ndio. Ndio.
Sauli alitesa makanisa.
Ndio. Ndio.
Alifunga makanisa Sauli. Vile vitu tunavisoma Biblia bwana journaliste.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sauli alifunga makanisa na kuua waumini, lakini alikuwa finire tu naye kuwa mhubiri.
Ndio.
Na njoo yeye ndio aliandika vitabu ya mingi ndani ya Agano ya Jipya bwana journaliste.
Ndio. Je, ndio.
Ni kusema Constant Mutamba, ministre wa justice, Anapaswa kujua kama hapa kwenye niko kulikuwa wengine na nikitoka wengine wataingia.
Ndio. Ndio. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mena kesho na prepare nini juu ya raia ya nchi ya Kongo?
Ndiyo.
Atowe sheria kwanza ya wale wote walioua Wakongomani. Hapana lahe.
Ndiyo.
RCD Goma iliua Wakongomani. Wako ndani ya nchi ya Kongo, wanatembea ndani ya nchi ya Kongo rien n'était.
Ndiyo.
Anasema nini juu ya wale walioua watu wa Kongo, Wakongomani? Wako ndani ya sheria, wako ni wakoloneli, ni wa general, wanatembea noko wa ministre.
Nadhani hata Ndiyo. Nadhani hata hapa walipozika wamoja ambao walifariki Goma, alifika kumazishi na katoa hata machozi
Na haya alilia juu ya nini?
Sikia huzuni kabisa kama Ndiyo.
Ni huzuni. Sasa yeye kama mwanasheria anapaswa kuangalia ni sheria ipi inaweza saidia Wakongomani.
Ndiyo.
Sheria juu ya kupandisha vitu hovyo hovyo.
Ndiyo.
Burundi hapa hauwezi kupandisha hata senti moja. Anapaswa kutoa sheria kwanza ambazo kujua kinywaji ni franga ngapi.
Ndiyo.
Anatoa sheria. Hakusikue mtu mwenye atapandisha. Dolari hii inasumbua watu.
Nadhani shatosha zimoja za kusema kwamba huwezi kulala mahoteli na mke ambaye hauna attestation ya mariage naye. Wakikubana mahoteli kama huna attestation de mariage naye wanakufunga.
Kabisa vitafanyika sasa. Tembea mwa mahoteli yote.
Nadhani hazijafanyika, haijafanyika mpaka huko.
Mimi natamani bwana journaliste, kwa kweli tunamheshimu Constant Mutamba na tunampenda Constant Mutamba, lakini mambo ya kanisa aende nayo polepole.
Ndiyo. Ndiyo.
Ile ya kusema bapime batu kichwa, Ba pasteur bapime kichwa.
Ndiyo. Wapime kwanza.
Est-ce que ba ministre balipimwaka kichwa?
Hapana, ma député.
Au ba député balipimwa kichwa?
Bado.
Au président de la République alipimwa kichwa? Comment kuye kuonea ba pasteur? Est-ce qu'on anisikia bwana?
Nakusikia vizuri sana.
Pasteur ni anatumika mu ministère ya Mungu.
Ndio. Wenda sidanganye raia.
C'est un représentant de Dieu sur la terre.
Ndio.
Yeye hadanganyi. Wao wafanya siasa ndio wanadanganya raia. Yesu unanielewa bwana journalist?
Yaani kwa upande wako wafanya siasa wangetakiwa kwanza kupima vichwa.
Wao wa ministre wapimwe kwanza vichwa, tuangalie kama wanaenea.
Ndio.
Nywele zao zinapangana mzuri mkichwa.
Ndio.
Eske unanielewa mzuri?
Ndio, nakuelewa vizuri sana.
Ndio tuangalie kama eske huyo anastahili kuwa ministre au astahili kuwa ministre. Huyu anastahili kuwa PDG au ADG au ambassadeur.
Ndio.
Eske unanielewa mzuri?
Nakuelewa vizuri.
Sasa hapo ndio wanapaswa kupimwa makichwa. Sababu makichwa ya wafanya siasa hazipangiwi vizuri.
Ndio.
Lakini wapasteri wao wanaingia maombi, wanaomba. Ndiyo hatukatali, kuko wale wapasteri wa vuguvugu, wapasteri wavuta bangi, wapasteri mwenye hawayaokoka, wale vraiment kanisa zinapaswa kuwa zinaangalia na waumini wao wanaangalia vizuri.
Ndiyo.
Lakini ile kusema sema wapasteri wapime vichwa, wapime monsieur ministre Constant Mutamba wa justice aanzie kwanza kwa ministre.
Ndiyo. Ndiyo.
Ba ministre babo banatuletea attestation médicale.
Ndiyo.
Kama bashapimwa makichwa.
Ndiyo.
Huyo anastahili kuwa ministre.
Ndiyo.
Okay.
Ndiyo.
Na ba pasteur na batapimwa makichwa wana journaliste.
Ndiyo.
Hii ni sheria tu anataka kuingiza kati, kama ni upinga Kristo hatujui. Kama ni nini hatujui. Sisi tunazoea vile.
Ndiyo.
Kama wapastere tunazoea vile. Mimi tungewaza kwanza tunamuomba ministre wa justice apime kwanza ba ministre.
Ndiyo.
Apime kwanza ba député, apime kwanza ba general, apime kwanza ba colonel.
Ndiyo. Ndiyo.
Eske bako na nani? Na kapasite ya kuwa colonel.
Ndiyo.
Iko na kapasite ya kuwa general.
Ndiyo.
Iko na kapasite ya kuwa ministre.
Ndiyo.
Ile sheria kama naiacha muinchi tutamfurahia. Hapana ba pasteur. Ba pasteur habana problème.
Ndiyo.
Pasteur hana haiko mfanya siasa. Unanielewa bwana journalist?
Nakuelewa.
Ile haiko njo priorite. Na ile haiko njo itamaliza vita ndani ya nchi ya Kongo.
Je, sio katika hali ya kujitafutia naye pesa, kwa sababu ukiangalia ministre wa zamani Rose Mutombo aliuzisha sana, watu waliuza sana madokima ya F92, na anaona kwamba umula wake watu wauze ma personnalité juridique na ma attestation de culte, ili na angalie gisa atajikwamua hata kidogo apate hata kidogo, ambao hata ukimtoa waziri apate naye kidogo alienda nayo mfukoni.
Bwana journaliste, Mimi siwezi naona kama ni hali ya matumikio yake mazuri.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini anapaswa kujua kama iko intellectuel.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuko wengine wa intellectuel.
Ndiyo.
Benye wanapaswa kuchunguza na kuanalize matumikio yake.
Ndiyo.
Ikiwa inasaidia raia au haisaidii raia.
Ndiyo.
Leo bwana journalist, ni kuangalia nani mwenye iko naiba nchi.
Ndiyo. Ndiyo.
Atoe ile sheria. Unanielewa bwana journalist?
Nakuelewa vizuri sana.
Nini itafanyika Ili serikali ya Kongo iheshimike na wengine waheshimu nchi ya Kongo.
Ndiyo. Ndio.
Est-ce qu'on unanielewa, bwana journaliste?
Nakuelewa vizuri sana.
Ile ndio priorité. Priorité kwanza ni kuangalia nini inaweza kumaliza vita. Kwanza makanisa inaombea, iko naombea nchi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama ingekuwa makanisa, kama hii nchi leo iko pabaya.
Ndiyo.
Ndio maana ningeomba ministre wa justice adoze mambo ya Mungu, asichange, aisitie ndani ili aonekane kwamba anatumikia raia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mambo ya Mungu ni mambo ya Mungu na mambo ya nchi ni mambo ya nchi.
Ndiyo.
Kusema wapime kwanza wa pasteur, angesema kwanza iko na kipimo cha Roho Mtakatifu kupima huyu kama iko na roho ama iko na roho, hapo tungemuitika.
Ndiyo. Ndiyo. Yaani yafuate maandiko kama Yesu amesema ya Kaisari yake na Mungu aliyo yake.
Mupe Kaisari iliyo yake, bwana journaliste, na Mungu iliyo yake.
Ndiyo.
Lakini kusema sema atapima watu waangalie makapasite kama anastahili kuongoza, depuis ku Mobutu abakufanyaka vile.
Ndiyo. Ndiyo.
Depuis Mobutu hakuna mwenye alipimaka pastere kichwa.
Ndiyo. Ndiyo. Neno lako la mwisho kwa lini tupate kumaliza kipindi hichi cha leo?
Bwana journaliste, ni kusema hatuna woga kufia nchi yetu na hatuna woga kufungwa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Tuko huru kuambia Wakongomani kwamba vita ambavyo viko Nord Kivu, Wakongomani wote tusimame tuambie President de la République tumechoka, amalize vita vya Nord Kivu.
Ndiyo. Ndiyo. Vita ndio vinazidi kuendelea, lakini kuna swali ambayo ni sujet d'actualité ambayo ipo, ningependa ujibu kwa dakika kama mbili tu kuhusu katiba ya kubadili katiba ya nchi. Kwa upande wako unaweza kubali ya hayo huyo wito ambao unatolewa na chama madarakani ama aje?
Bwana journaliste, ile ingekuwa mu projet de société ya President de la République.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Wakati aliingia, angeingia mandat ya kwanza, angeonyesha kama ye mfanya siasa.
Ndiyo. Ndiyo.
Ewa mu projet de société yangu, compte tenu na katiba ilifanyiwa na warebele wa nchi, mimi na waahidi kubadilisha katiba,
Ndiyo. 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 Ndiyo.
sababu katiba yenyewe imefanyika ku referendum, na President de la République hawezi kusimama leo na kesho eti anabadili katiba.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Katiba iwe imefanyiwa na shetani au na washetani na wamwizi, President de la République anapaswa kufuata procédure yenye iko ndani ya katiba.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Unanielewa bwana journaliste?
Nakuelewa vizuri sana.
Parce que katiba kipengele ya 219 inasema kwamba wakati nchi iko mu état de siège, état d'urgence, hawezi kubadilisha katiba.
Ndiyo. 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 Ndiyo, ndiyo.
Wakati wa ministre wa député wako likizo, katiba haiwezi kubadilishwa.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Au wa seneta wako likizo, katiba haiwezi kubadilishwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Unanielewa?
Ndiyo.
Kweli kabisa, hii katiba ambayo imefanywa na wamwizi na wavamizi wa nchi.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana ulisikia ule mwingine mwizi kati ya mwizi, ule muuaji Moise Nyarugabo kati ya wauaji, anasema eti katiba ya Kongo ni fruit yabo, Tshisekedi asiguse. Est-ce qu'on unanielewa?
Ndiyo.
Un Rwandais que je connais bien,
Ndiyo.
un envahisseur de la République démocratique du Congo, Moise Nyarugabo, aliua wakongomani mchama ya RCD, anaanza kusema juu ya katiba ya nchi ya Kongo.
Ndiyo. Twende kumaliza bwana Samada.
Kweli bwana journaliste, katiba ya nchi ya Kongo inaweza kubadilishwa, lakini President de la République hakuitia mu projet de société yake.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Lakini kama wakongomani wote tunakubaliana, kwa sababu kuko kipengele kimoja ambacho kinawapa wale wavamizi wakivamia hapa, wakifanya vita, wakifanya mauaji, eti Kongo inaweza kusinye kuachia wale watu pale.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi nafikiria President de la République iko na mawazo mazuri ya kubadilisha katiba.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ikiwa ile katiba ndio italeta kumaliza vita ya nchi ya Kongo na kuleta makazi kurahia ya nchi ya Kongo, niko tayari.
Ndiyo.
Lakini kama ni kipengele ya kubadilisha juu atawali mandat ya tatu, hatuko pamoja na yeye, tutafanya maandamano, tutaungana na shirika za kiraia, sababu wako juu yanakuwa fin mandat.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Unanielewa bwana journalist?
Ndiyo, naenda kuisha.
Inakuwa fin mandat.
Ndiyo.
Kama atabadilisha katiba na asiria wa Kongomani, mie mandat yangu naisha, lakini kwa sababu nimechunguza ndani ya katiba kuna vitu ambavyo vitaangamiza Wakongomani leo na kesho, nitaacha nabadilisha hii katiba, Wakongomani taenda nyuma yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kama ni kwa sababu ya kubadilisha ile kipengele juu ya brigade troisième mandat,
Ndiyo. Ndiyo, na kuongeza muda.
muhula wa utawala,
Ndiyo, ndiyo.
Journaliste pale ni bongo, na tena pale anataka kutuangamiza.
Ndiyo.
Unanielewa? Paske ile itaamusha wengine wafanya siasa kwenye wote wanalala, wanasema haiwezekani, tufanye maandamano.
Nakuelewa vizuri sana. Ndiyo.
Na ile wakati wanafanya maandamano, watu wanaanza mashirika za kiraia na wengine wafanya siasa wanaingiza watu barabarani.
Raia njo itakufa, sisi njo tutaomba.
Ndio. Ndio.
Yeye na watoto wake wanaenda Ulaya, ni tajiri wa milioni na mamilioni ya madolari.
Ndio.
Unaelewa bwana journalist? Moi je pense président de la République angefungula Katobo, président de la République angefungula Sucrerie de Kiliba, président de la République angefungula CDC Kiringe, ha?
Nakuelewa vizuri sana. Ndio. Ndio, ndio.
Makampuni raia zipate makazi.
Ndio, ndio.
Hakuna mwenye angekatala president sibadilishe katiba bwana journalist.
Ndio.
Tungewaambia muache anatumika, kila mtu yuko anapata salaire.
Ndio.
Soda anapokea mzuri, polisi anapokea mzuri, mwalimu anapokea mzuri, travailleur wa chini anapokea mzuri.
Ndio. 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 Ndio.
Pale angebadilisha katiba na hakuna mwenye angepinga bwana journalist. Lakini kama haiko vile,
Ndio. Bwana Samadari, tunakushukuru kwa muda wako.
Asante sana bwana journalist.
Natumani hata wengine siku tutakuwa tumezungumza mengi sana kuhusu katiba ya nchi.
Nashukuru sana bwana.
Ndio, ndio, asante.
Kwa sababu ya pale katiba ya nchi ifo tuingie kwa undani.
Ndio.
Tunasoma ile vipengele ili raia iweze kujua.
Ndio. Na wengi hawaelewi zaidi.
Ndio.
Ndio.
Sababu tumekwisha kutelecharger hii katiba kwa Kiswahili, Wakongomani wataelewa vizuri.
Ndio. Ndio, ndio.
Na ndio maana tufanye ingine siku tuwasomee kipengele ambacho wako wanasema watabadilisha, ambavyo vile vipengele vimefanywa vibaya.
Ndio, ndio. Ndio.
Garant de la Nation, tunakushukuru uko na mawazo mazuri, lakini sasa raia yako inakufa na njala, hakuna makazi.
Ndio. Ndio. Ndio, hakuna kabisa.
Nashukuru sana.
Acha kanisa ziwe nyingi. Asante sana. Nakushukuru sana.
Asante bwana journaliste.
Ndio, ndugu mtazamaji wa channel yetu Mwana Weka TV, kilichokuwa na mwanzo kikosi kuwa na mwisho.
Asante sana.
Nilikuwa kweli na mwaliko wangu mzuri sana kabisa ambaye amezungumza mengi sana, umesikia maneno ambayo ni ya kuadibisha watu. Ni Bwana Samadari na mimi ni Roger Seko Rafael ambaye nimekuletea kipindi cha siasa leo. Nyuma kamera alikuwa na Victoire Ledike. Usikose kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya Mwana Weka TV kwenye platform 4, YouTube, Instagram, Facebook na TikTok, Mwana Weka TV. Asante kwa muda wako.